Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunaonyeshana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana na kuweza kusogezeana kwa ukaribu sana ili tuweze kujua industry ya muziki bwana inaendaje na vitu kama hizo. So kuna issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii na hii ikiweza kuwahusu au macelebrity wakubwa, nikimzungumzia mtu kama Diamond Platnumz, lakini pia na Zuchu ambao of course kwenye kiwanda cha muziki wamezidi kutambuliwa kwa ukubwa zaidi, hasa kuhusiana na ubora wao ambao wanazidi kuonesha namna ambavyo wanazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, namna ambavyo wamekuwa wakifanya muziki unakuwa ni muziki ambao ni modern kweli kweli, yani ni muziki wa kibiashara. That's why tunaona miaka ya nyuma kidogo muziki ulikuwa unaonekana kwamba sio biashara ambayo itakuja kuwa active hapo baadaye, lakini hivi sasa tunaona kwamba ni biashara ambayo iko active kweli kweli, na kila mmoja anakuwa na benefit kwa upande wake, yani kila mmoja anakuwa anafaidika kwa upande wake. Kuanzia msanii anakuwa anafaidika kwa kuweza kupata pesa kwenye digital platforms, iwe ni YouTube, Audiomack, Deezer, Spotify, Boomplay huko Amazon, huko kote anakuwa anaokota. Lakini pia ukija kwenye shows anakuwa anapata percentage yake, lakini pia kuna matangazo ambayo anakuwa anapata na vitu kama hivyo, so huko wote anapata. Lakini pia wapo ma stylist ambao wanalipwa kwa kuwa ma designer wa wasanii, lakini pia wako ma videographer ambao hawa bwana kazi yao ni kuchukua video na kupiga picha wasanii, lakini pia wapo watu ambao ni maproducer, kazi yao ni kupiga midundo ili artist aweze kupita kuweza kufanya watu waweze ku vibe. Lakini pia wako video vixen ambao hawa pia bwana mchango wao ni mkubwa sana, haswa vyupa vinavyokuwa vinatoka, video zinapokuwa zinatoka, basi na inakuwa ni advantage kubwa sana na wao kuweza kupata chochote kitu kutoka kwa masuperstar hawa. So vivyo hivyo kwa mavideo king, lakini pia vivyo hivyo kwa mapromota ambao hawa wanaenjoy na kupata fedha baada ya kuweza kuwekeza pia fedha zao kwa wasanii hawa kuweza kuperform, kupiga shows na vitu kama hivyo. So pesa inapopatikana na wao wanakuwa wanapata fedha yao na faida kubwa sana. So kila mmoja amekuwa akitafuta namna ya kuweza kubenefit au kufaidika kwa namna moja nyingine, na imekuwa ikionekana dhahiri shahiri kwamba imekuwa na tija kweli kweli, kwa sababu muziki unazidi kukua na kila mmoja anaonekana anazidi kufika katika level ya hali ya juu sana kila siku. So hii ni kitu ambayo of course Diamond Platnumz ameweza kuchangia kwa asilimia kubwa sana kuweza kuonesha ni kivipi modern music inavyotakiwa kufanywa ili iweze kukupatia fedha nyingi sana. That's why tumekuwa tukiona akitaka kuachia ngoma basi anakuwa anajua kabisa kwamba hii ngoma itaenda kuwa hit, either itakuwa ndani au itakuwa hit nje ya mipaka ya Tanzania na duniani kote. So tumeweza kuona kwa mfano goma lake la mwisho hili la Komasava, target yake ilikuwa ni soko la nje na direct imeweza kupay out kweli kweli. Ukiangalia goma la Show, target yake ilikuwa nje na direct imeweza kupay out kweli kweli. Lakini ukija kuangalia ngoma kama Yatapita, ni ngoma ambayo dedication yake ni hapa ndani katika soko la ndani, na mwisho siku tunaona ngoma imeenda viral na kupokelewa katika level hali juu. So hiyo yote inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo muziki wake amekuwa akiufanya kiprofessional, na hii inazidi kumfanya awe ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kukua zaidi, lakini pia wanazidi kufanya vizuri sana kwenye industry ya music na kuzidi kuwa ni ma superstar ambao wanakuwa na tija kwelikweli kila siku. So kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea katikati ya hawa watu wawili Zuchu na Diamond Platnumz. Kumbuka pia ni wapenzi ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, na tumekuwa tukiona bwana mahusiano yao yanazidi kukua kwa kasi kila siku, na vitu vingi bwana vimezidi ku happen katikati yao, na pia wamezidi kuonekana bwana wako katika namna fulani vya ushirikiano ambao ni wa hali ya juu sana. So kila mmoja amekuwa akijua madhaifu ya mwenzie, lakini pia amekuwa akijua pia ubora wa mwenzie uko wapi. So that's why Zuchu amekuwa akidai kwamba Diamond Platnumz ni role model wake, kwamba ni mtu ambaye yeye anamuelekeza mambo mengi sana hasa kuhusiana na muziki kwa namna moja ama nyingine, kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akaitafuta hit, namna gani ambavyo anaweza akafanya muziki na ukampeleka katika level ya hali ya juu na vitu kama hizo. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na hili ndilo ambalo limeweza kuacha watu wengi midomo wazi na kuweza kuwashangaza kwa sababu hawakutarajia au kutegemea kuweza kukutana na kitu kama hichi kikiwahusu hawa watu wawili Diamond Platnumz na Zuchu. So hii ni siri ambayo ni ya ndani kwelikweli, ambayo mara nyingi hawapendi kuweza kuishare nje na watu wakaweza kuijua, ila hapa Hot Data 24 tutakueleza kiundani zaidi. So Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na inazidi kuwa gumzo kwelikweli, kwa sababu wengi bwana anazidi kushangazwa na mambo ambayo yanazidi kutokea katikati ya hawa watu wawili, na of course dhahiri shahiri ni kutokana kwamba kila mmoja bwana amekuwa na ndoto zake katika mahusiano yake haya bwana. Tukiangalia kwa Zuchu, ndoto yake kubwa ni kupata watoto, lakini pia na kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Hii ndio ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz bwana amekuwa akionekana kwa hivi sasa ndoto yake kubwa basi kwenye mahusiano ni kupata tu amani na upendo, na mwisho wa siku aendelee kufocus na muziki wake kuweza kufanya ufike katika level za kiinternational zaidi, kwa sababu hana cha kupoteza. Tayari yuko kwenye muda sahihi wa soko lake la nje kuweza kufunguka, so inabidi aendelee kupigilia misumari pale pale, ligoma likitoka jingine basi liwe hit kwelikweli na alifike katika level ambazo ni za hali juu sana, ambazo of course zinaweza zikamsababisha akaweza kufanikiwa kabisa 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 kila siku na kuweza kuenjoy mziki wake mzuri ambao anakuwa anautengeneza kwa namna moja nyingine. So kuna utofauti ambao upo katikati yao, na huu ndio ambao unakuwa unaleta sintofahamu sometimes kwa namna moja nyingine, na wamekuwa wakifanya pia mambo yanakuwa yanaenda katika njia ambayo sometimes inakuwa sizo. Na hii ni kutokana kwamba Zuchu bwana ameweza kuweka wazi sababu ya yeye sasa hivi kuweza kupunguza kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz ni kutokana kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kumpiga restriction kali sana ya kwamba inahitajika aweze kufocus na muziki wake kuliko kufocus na masuala ya kimapenzi kwa hivi sasa. So kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata video kila tukiweza kuupload.